Haijui chochote kuhusu ile fedha, inakwenda Benki Kuu.
Hadi benki.
Sasa mkurugenzi wa mifumo ya malipo ya taifa wa Benki Kuu Bernard Dadi anathibitisha kuwepo kwa sheria inayoweka sharti hilo kwa kampuni za simu zinazotoa huduma za fedha. Anasema kampuni za simu hazitunzi fedha. Fedha zote za wateja zinahifadhiwa kwenye akaunti ya benki inayoitwa trust. Sawa eh? Mteja ambaye hajatumia simu yake kwa muda mrefu, salio lake huhamishiwa Benki Kuu kwa mujibu wa sheria ya mali iliyosahaulika. Anasema Unclaimed Property Act ndio inavyoitwa hivyo, ambapo endapo mteja husika hatajitokeza kwa muda mwafaka, fedha hiyo huhamishwa serikalini kama inavyoagizwa na utaratibu uliopo. Na kwa upande wa mifumo ya malipo, hususan miamala ya fedha kwa njia ya simu, kifungu cha 31 cha kanuni za fedha za miamala 2015 husimamia utaratibu huu. Na kwa mujibu wa kanuni hiyo, kigezo kikubwa kinachozingatiwa kuifanya akaunti ionekane imetelekezwa ni ukomo wa miaka 5 pasipo mwenye akaunti kujitokeza. Baada ya muda huo kupita bila mwenye akaunti kujitokeza, Benki Kuu huziwasilisha fedha husika serikalini kupitia kwa msajili wa hazina baada ya kuzipokea kutoka kwa watu wa huduma. Na akafafanua kuwa endapo mteja wa akaunti hiyo atapatikana au mrithi wake atajitokeza akikamilisha taratibu za mirathi, basi kampuni husika ya simu humsaidia kupata fedha zake.
Umeelewa hiyo sentence, PJ?
Ndio maana nimesoma mpaka hapo.
Mrithi wake akijitokeza, pigia mstari.
Akijitokeza.
Mpaka ajue, mpaka awe anajua.
Pigia mstari. Ndio mpaka ajue. Ndio maana yake. Kama ajue asipojitokeza ndio yeye.
Lakini vipi pia hapa katikati hapa kwa wafanyakazi wasio waaminifu?
Ndio imetoka.
Do.
Of course.
Hilo nalo neno.
Of course yes.
Watu wakipata taarifa bana, dai bana mshua fulani alishavuta muda. Alafu
Anatengeneza
Maana hapo inakuwa sio kampuni, kampuni haina kosa,
mzigo unaelea elea.
haina kosa.
kampuni inafuata utaratibu ambao PJ ametuambia, lakini wafanyakazi wale wa pale ndani pale, aidha wa benki au kampuni ya simu.
Wewe mwambie PJ ya kukumbushe michezo yetu wakati tuko michezo ya wenzetu tupo Azania pale. Mtu anaitwa mzazi amefanya noma shule. Anaita bwana kalete mzazi. Mshikaji wangu mmoja kaenda kamtafuta mshikaji mtaani Devatex akamleta eti mzazi wake baba yake. Ndio hiyo unaosema wasio waaminifu. Si mimi nishauona mzigo upo alafu hauna mwenyewe. Umenielewa?
Watu wanacheza.
Watu wanacheza, ndio anamtengeneza mtu kule, bwana wewe njoo claim mzigo wako.
PJ.
Sasa hapo unajikuta unasikiliza sana nani
Aha.
Mimi nafikiri
zile taarifa za misiba zile. Unapekua sana kwenye magazeti kuangalia nani amefariki.
hii bana, mimi nikupongeze sana ndugu yetu Julius Mganga kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijui kama kuna kitu kama hiki na kuna sheria ambayo ipo.
Sasa wewe tukubaliane ili kuifunga ni kwamba hakikisha mzigo wako wote unatoa taarifa. Akaunti zako zote useme ziko wapi.
Shubamiti.
Kwa sababu ukisema hazito kwenda mbali kule. Yaani hapa hapa kwenye kampuni ya simu unaweza kama kuna taratibu zipo na vilio vinaonekana, anapewa fedha yake.
Kuna mshikaji wetu anasema, ameandika hapa, anasema wao walishai kutoa taarifa kuhusiana na baba yao ambaye alikuwa anajua kabisa yuko kwenye akaunti fulani, lakini hawakupata chochote pamoja na kutoa taarifa kwamba baba amefariki, lakini hawakupata chochote. Na alikuwa anajua kwamba baba ana mzigo.
Au wa katikati hapa. Tuendelee bwana.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.